Habari za uongo, wanataka kutumia jina langu na fani yangu ili kupiga hela. Sisi makubaliano yetu tuliwekeana hayajakidhi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi sitachelewa hilo pambano, na hivi ninavyokuambia nina masaa mawili tu ya kuwa Dar es Salaam, najiandaa kurudi nyumbani.
Lakini Mwakinyo, jana ulisikika ukisema mapromota hao wahuni wajanja wajanja, ulitumia lugha za namna hiyo.
Kwa hiyo hakuna ukweli.
Unaendelea na msimamo wako huo huo kwamba mmeshindwa kuelewana na hao wahuni?
Ni kweli tumeshindwa kuelewana,
Labda Watanzania wafahamu wapi ambako mmekwama kuelewana Mwakinyo, kwa sababu mmepima hadi uzito jana na watu walikuona wakiamini kwamba unakwenda kupanda ulingoni Mwakinyo.
na ile ya uzito waliitumia tu kama tekniki ili baadaye waniangushie ubaya, kwa sababu na makubaliano ambayo yalitakiwa yafanyike kabla ya uzito kayasogeza mpaka kwenye kupima uzito wa kuyafanya. Kwa hiyo wakaniambia nipime uzito kwanza, tutayafanya baada. Kwa baada ya kupima uzito wakaniambia lile swala ninalolitaka mimi halitawezekana, wakiamini kwamba itakuwa ni rahisi kesho nisipopanda ulingoni wanichafue kwamba kama nilikuwa sitaki pambano, kwa nini nimepima uzito? Umeelewa?
Ndio.
Kwa nikaona hapa no njia ya kufanya ni kwamba hao wanataka watumie jina langu na washabiki zangu, nguvu ya washabiki nilionao wapige hela. Kwa hiyo inabidi mimi niandike kwenye Instagram, ni tweet ili habari ienee na kwamba watu wasitegemee kama mimi nitakuwepo ulingoni mpaka nitakapokubaliana na wao, kitu ambacho kutoka jana mpaka leo naona makubaliano hayo yameshindikana. Kwa hivyo siwezi kufanya kitu kwa maslahi ya mtu na mimi kupata hasara, kwa sababu pia nalinda brand yangu.
Mtu anaweza kuwa anajiuliza mmekwama wapi kwenye fedha, mkataba, ni jambo gani ambalo limekuwa gumu Mwakinyo?
Mimi ni muungwana na wale ni watu wazima na nataka kuwahifadhi katika mambo waliyofanya, lakini mambo ya aibu, mambo yanayohusanisha fedhea, mambo yanayohusanisha tamaa. Kwa hiyo sitaki kueleza deeply sana kwa sababu tutakuwa nimewavua nguo, lakini ni kwamba tu kuna vitu ambavyo vilikuwa sio vya uwazi kwangu mpaka kufikia maamuzi hayo, na mpaka kufikia maamuzi hayo nimejitathmini sana na binafsi nimetosheka. Maana sifikiri kama kuna mtu aliyopata hasara zaidi kuliko mimi niliowekeza nguvu, muda, jitihada yangu mpaka kufika hapo, na bado kuna gharama kubwa niliingia za kuwasaidia wao. Kuna wakati walikwama kulipia mkanda, ilibidi nitoe hela mimi dola 4,750, na baadaye tukapata mpinzani ambaye yuko juu ya bajeti yao. Baadaye yule pambano kwa mpinzani wangu kuahirisha, tukapata mpinzani mwingine ambaye akataka hela ambayo iko juu ya gharama waliokuwa nayo. Kwa hiyo nikalazimika kuongeza hela pale karibia dola 3,000. Umeelewa? Lengo ni nini? Ni kwamba event itokee. Kwa hiyo Mwakinyo nimejitahidi sana kulipigania jambo liwepo, lakini limeshindikana, kwa hiyo siwezi kujitahidi tena zaidi
Lakini bado Mwakinyo licha kwamba umesema huwezi kusema, lakini labda si fedha. Labda unajua watu wengi wanasema Mwakinyo hajalipwa pesa zake.
hapo. Yaani ni makubaliano, kitu chochote kinakuwa na makubaliano. Sasa sisi hatuko kwenye makubaliano ambayo tulikubaliana, kiachana na mambo ya fedha,
Kubwa ambalo linazungumzwa pia alijawa rasmi pia, inasemekana kwamba wewe kuna mabondia hutaki wapande ulingoni, wa mabondia wa utangulizi ambao wewe upatani nao, na hiyo ndio imekuwa sababu kubwa wao wamewapanga kwenye listi na wewe huwataki.
sio kweli. Nafikiri wao kama mapromota wameficha sababu. Kwa hiyo kama wameficha sababu, mimi siwezi kusema, lakini kwa upande wangu ni kwamba hilo ndio sababu na sio watu wa kweli.